Bishop Masanja ni mtu pisi sana, ni mtu ambaye anapenda kuona vijana wanapambana, anawapa sapoti. Kwa hiyo kwa kuwa mimi ni kijana mpambanaji na pia mimi ni mtoto wake wa kiroho. Hivi unajua mimi katika watoto wote wa Masanja wale ambao watoto wake wa kiroho wale wa kanisani, hakuna mtoto anayempenda kuliko mimi hapa.
Bwana.
Kiasi kwamba akija kwenye ibada akianza kuhubiri, akishafika akakaa pale tukacheza tukasifu tukaabudu, ikafika muda wake wa kuhubiri, lazima atauliza, Chawa Yesu upo?
Kwa hiyo unafahamika kama jina la
La Chawa Yesu. Yaani mimi kwa majina naitwa Kobelo, jina halisi Justini, wengine wananiita Kobelo, lakini jina langu maarufu mimi naitwa Chawa wa Yesu. Yaani na majina mengi mpaka Bishop Masanja ananiambiaga, "Bwana mwanangu, mbona unakuwa na majina mengi?" Mimi naambia bwana, mimi nina majina mengi kwa sababu duniani nahakikisha yani haueleweki. Mimi hapa hata ukitaka kunitumia hela jina linakuja Michelle Obama. Yaani naambia kwamba unatuma shilingi 50,000 kwenda kwa Michelle Obama.
Sio Kobelo tena.
Sio Kobelo. Yaani kwenye line ya kutuma hela ina jina lake, kanisani kuna jina lake, kwenye comedy kuna jina lake, mtaani kuna jina lake. Na sasa hivi wameniongezea jina lingine ninaitwa Mr. Ulimi kwa sababu unacheki.
Unamtu kwenye pua. Bwana kweli Mr. Ulimi.
Sasa naitwa Mr. Ulimi, lakini pia marafiki zangu wengine waandishi wa habari wakaa chini wakanizumu, kila wakikiangalia kichwa changu hawakielewi. Sasa wajiuliza hiki kichwa kimekaa kaaje? Duniani hakuna mtu mwenye kichwa kama hiki. Watu wanasemaga kwamba shetani ndo mbaya, lakini kila hata wakimzumu shetani hana kichwa kibaya kama changu. Kwa hiyo kama waniite kichwa cha habari.
Kwa hiyo kichwa cha habari tena.
Naitwa pia kichwa cha habari. Bado jina moja tu limebaki, nitaitwa marehemu ile hiyo mpaka nife.
Da, bwana sawa. Nataka tusikie tujue namna ambavyo wewe ulivyokutana na Masanja na kwa nini unakuwa mfuasi wake badala ya kuwa mfuasi wa watu wengine.
Mimi bwana Bishop Masanja nimekutana naye, nimekutanishwa naye na Yesu. Yesu ndiye alinikutanisha naye. Unajua Yesu anafungua milango, anafungua njia. Mimi nakumbuka mwanzoni kabla sijaokoka, watu walikuwa wakinihubiri wakiniambia, "Oh, mpokee Yesu, Yesu anatengeneza njia pasipokuwa na njia." Mimi nikawa nauliza, sasa kama Mungu kazi yake ni kutengeneza njia pasipokuwa na njia, basi uwezo wake mdogo. Kwa sababu hata Wachina wanatengeneza njia pasipokuwa na njia. Wao ni Wachina sema hakuna barabara, wanajenga barabara. Kwenda Kigamboni pale umeona wameweka daraja tunapita. So wametengeneza njia pasipokuwa na njia. Lakini baada ya kuokoka nikaja nikagundua kumbe Mungu kutengeneza kwake njia ni zaidi ya wanadamu. Kwa Mungu kanitengenezea njia mpaka nikakutana na Bishop Masanja. Mpaka nakuja kukutana naye niliumwa. Niliumwa TB. Wakati nimeumwa TB niko nyumbani nimelala, yule ambaye alikuwa ananiuguza alikuwa ni mlokole. Mimi nikiweka nyimbo za redio nishike sehemu za Bongo Flava, ananichukua redio ananiwekea dini. Kwa hiyo katika kuniwekea hivyo hivyo ndo nikakuta sasa Bishop Masanja anahubiri. Wakati anahubiri ni akataja namba, nikachukua namba. Kuanzia siku hiyo tukawa marafiki mpaka leo.
Na pengine yeye anafahamu kwamba wewe ni mfuasi wake na mara kwa mara unaenda kwake.
Ananijua kanisani, si ndio nimekwambia mimi hakuna mtoto kanisani anayempenda kuliko mimi. Kwa hiyo mimi kanisani pale naenda, michango na changa. Mimi ni mtu wake, yani yeye ni babangu wa kiroho piwa, mimi ni mfuasi wake piwa kwa sababu nimemwona ni mchungaji wa ukweli. Masanja ni mchungaji wa ukweli. Pale unahubiriwa neno, ukishahubiriwa neno, sasa jinsi wewe ambavyo utakaa na Mungu karibu ndivyo Mungu atakavyokuponyesha. Kwa ndio kitu ambacho kilinifanya mimi nikamkubali Bishop Masanja, na kweli mimi kusalia kwake niliweza kupata muujiza mkubwa sana, kwa sababu nilikuwa sina kazi, nimekaa miaka mingi sina kazi, nikapata kazi mpaka leo na kazi. Hivi nilivyo ni kwa sababu yake. Yeah.
Sawa, kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na Masanja Mkandamizaji kwamba Masanja Mkandamizaji anaonekana ana hela, lakini watu wanajiuliza kwamba je, kanisa lake ndio inaweza kumuingizia zile hela zote zinazo zote? Wengi wanaamini kwamba pengine yule pale ni Freemason. Kwa kweli ambaye upo karibu naye, unaweza ukatuelezea Masanja kwa nini anaonekana hela nyingi na hizo hela anazipataje? Kwa nini watu wanamshuku sana kumuona kwamba yeye ni Freemason?
Cha kwanza, Bishop Masanja ukimwita Freemason, sijui wengine wanasema ni mzamadawa kulevya, utakuwa unajidanganya na dunia nzima itakuona we ni mwongo, tena mwongo kuliko shetani mwenyewe. Sababu wanasema shetani ndio baba wa uongo. Sasa wewe utakuwa babu wa uongo, yani wewe ndio umemfundisha shetani amelisi kwako. Kwa sababu Bishop Masanja anaonekana kazi anazozifanya. Unaelewa? Kwanza ulisha kujiuliza Bishop Masanja analala saa ngapi? Tena sasa hivi amepunguzia majukumu kutoka pale EFM. Masanja analima, ana kampuni ya ulinzi, anafanya matangazo, kila siku yuko busy. Kwa Kwa hiyo yule tunajua chanzo chake cha mapato na hapendi kuficha, ndio maana ameanzisha pia kitu kinaitwa Shamba Tua. Ameona hii fursa ya kilimo inayonipatia utajiri, nisifiche vijana wenzangu. Ndo anachukua vijana anatoa huku da, ukiwa na hela yako unalipa nauli unaenda. Hulipi ada yoyote, ni nauli tu unalipa kwenda kule Mbeya na kulala siku 3 hotelini, unajifunza kilimo unarudi. Unaona eh? Kama angekuwa sema kilimo sasa anadanganya kwamba mimi nafanya hiki, kumbe ni Freemason. Sasa singepeleka watu kule kulima. Kwa hiyo anapeleka kule na anaonyesha njia, na mimi nishampa watu wengi ashapeleka kule, watu wanatoa ushuhuda. Unaangalia jinsi anavyolima na kuelekeza mpaka mwisho. Hicho pia ni chanzo kimojawapo cha kumuingizia pesa. Kuhusu kwamba kujiunga Freemason, huo ni uongo, kwa sababu watu wengi wanaamini Mungu hawezi kutoa hela, kwamba wachawi Freemason ndio wanatoa hela. No. Maandiko yanasema kwamba pesa na dhahabu ni mali za Bwana. Hakuna maandiko yanasema kwamba pesa na dhahabu ni mali za Freemason. Ushanielewa? Kwa hiyo Freemason sasa hela watoe wapi? Mungu ndiye amembariki na wote tunajua haso zake alivyohaso kuanzia kuigiza, akaja akaendelea, akawa mkulima. Yaani mambo yake hayajifichi. Sema ambapo anapatia kipato hakujifichi. Hao watu wanaomuongea ni waongo na ni wanafiki, ni wale watu ambao wamefeli maisha. Unajua ukifeli maisha kila aliyefanikiwa unamuona ni adui wako. Unataka umpakazie apotee. Achia hiyo. Wengine wanasema oh, ni mchungaji wa mchongo kwa sababu anavyovaa. Nikwambie kitu, hakuna mavazi rasmi ya mbinguni. Ngoja nikuulize. Hivi sasa hivi tuseme kwamba Yesu zamani alikuwa anavaa makanzu, si ndio? Sasa hivi Masanja aseme bwana, mimi nataka watu wananisema wewe unavaa jinzi, wasichana wanavaa suruali, mimi sijui nini na nini. Ngoja sasa mimi nivae kama Yesu. Aseme kwamba jamani, kanisani kwangu ukitaka kuja vaa zile kanzu nyeupe. Hivi nafikiri watu watasema kwamba ile kanisa la kichawi uruhusiwi kwenda na nguo ya kawaida, lazima uende na mavazi meupe. Si watasema? Haya, aseme sasa wote waumini wangu njoo umevaa suti. Sababu tukivaa jinzi wanatusema masharti tujivae suti. Si watasema? Ah, lile kanisa lile la Masanja bila suti uingii, yale ni masharti, si unaona eh? Kwa ndio maana yeye akafumba masikio, yeye anafanya kazi aliyoitiwa na Mwenyezi Mungu, na Mungu kila mtu anamuitia kupitia njia yake, ana wito wake ambao Mungu ameutumia kumuita. Huwezi ukataka Masanja awe kama Moses Kulola, huwezi ukataka Masanja Bishop Masanja awe kama Gwajima, huwezi ukataka awe kama Mwamposa. Yeye kaitwa kwa njia yake, ana watu wake ambao atakuja kuwatolea hesabu siku ya mwisho. Kwa yeye ni yeye, usimfananishe. Ndio maana Moses Kulola afanani na Gwajima, Moses Kulola afanani na nani. Kila mtu kuna jinsi ambavyo Mungu alifanyaje, alimuita. Kwa kuhusu wale wanaosema oh, kama umeokoka kwa nini unafanya kazi? Sasa acha kufanya kazi. Hivi unajua kuna makanisa ambayo ukienda mchungaji hana hata hela ya kula mpaka achangiwe. Mchungaji ana gari likiharibika anaombesha kwa waumini wamchangie la kunani kuchanga kutengenezesha gari. Sasa mimi nimekuja kwako unanihubiria Yesu anaokoa. Alafu mimi nakuja kwako wewe nakuta huna hela kujaza mafuta kwenye gari, naomba mimi nikuchangie. Mimi nitakuamini? Kama Yesu mimi atanipa utajiri, kwa nini wewe asikupe? Na wewe ndio uko karibu. Wewe si ni mchungaji, Mungu uko karibu na Mungu. Sasa kama uko karibu na Mungu, kama Mungu anashinda kukupa hela, unanichangisha mimi ambaye nakutegemea unipeleke kwa Mungu anipe hela. Kwa nini wewe unichangishe hela? Mimi nitakuamini kweli? Kwa ndio maana Masanja yule asaidiwi na waumini, yeye ndiye anawasaidia. Kuna watu pale wanalipiwa kodi pale kanisani. Mtu anakuja pale ana sehemu ya kulala, analala sana kanisani, baadaye anamlipia kodi, anapata sehemu pa kulala. Kuhusu kusema kwamba kanisa linamuingizia hela, hamuingii, yani yule Masanja yeye, kanisa halimuingizii hela, bali yeye ndio linamalizia hela. Anatumia hela yake anayoipata huko wapi, ndio anaiwekeza kwenye nini? Kwenye kanisa. Kama sasa hivi amejenga kanisa kubwa, kanisa limetumia bilioni 3. Ushaelewa? Sasa kanisa kama limetumia bilioni 3, unaona kuna waumini ambao wanaweza kuchanga bilioni 3 ya kujenga lile kanisa lililojengwa. Tofauti na Mama Samia alitoaga tu mchango wa milioni 20. Sawa eh? Lakini zile hela zote zilizojenga kanisa zimetoka mfukoni mwake. Yap. Hajachangisha waumini, hajafanya ni kama alichanga na wadogo wadogo haikufika hata milioni 100. Tatu, unaona eh? Kwa sasa unaweza kuona kwamba yule ndio mtumishi wa Mungu wa ukweli, kwa sababu hategemei dini muingizie, bali yeye ndiye anaitumikia. Yaani dini haimtumikii. Yeye ndiye anaitumikia dini. Maana yeye anatoa anaweka kwenye dini. Sio atoa kwenye dini ndio aweke kwenye maisha yake.
Kuna wanaosema kwamba kwa Masanja kanisani kwake pale wanakuwa na wasiwasi kwenda, wakiamini kwamba pale hakuna mahubiri ya ukweli, kwa sababu yule Masanja ni comedian, huenda kinachohubiriwa pale inawezekana kama ni comedian tu peke yake. Unawaambiaje wanaosema vitu kama hivyo?
Mimi niwaambie kitu kimoja kwamba Masanja ana play part yake kila sehemu anapokuwa. Akiwa kwenye kilimo ni mkulima. Akiwa kwenye comedy ni comedy, akiwa kwenye mahubiri ni mhubiri. Umeshaelewa eh? Kwa ukija pale anakuhubiria, hawekagi comedy.
Anakuwa serious kwa sababu anajua hiki kitu anachokifanya ni kitu ambacho kinaokoa watu. Ushaelewa eh? Kwa hiyo yeye akiwa kanisani, mimi niwaambia watu kwamba njooni pale kanisani kwa sababu pale anatoa neno la ukweli kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Ukilifuata lile neno ukalifanyia kazi, unakoka na maisha yako yananyoka kabisa na unaishi na Yesu na unakuwa na Roho Mtakatifu. Sasa wewe ukienda pale una mambo yako ndio uweze ukapokea. Yeye anakufundisha neno ukilipo, yani kama Yesu anavyosemaga kwamba imani yako imekuponya. Kwa na yeye imani yako ya kwenda pale ukasikiliza neno ukahubiriwa, tayari kutoka pale umepona magonjwa yako yalipo. Sababu Mungu ili akuponyeshe ni process. Mungu sio mtu wa ghafla vu. Mungu ni process, ni taratibu taratibu, neno unavyolisikia kama una vifungo vinafunguka taratibu, vinafunguka taratibu, vinafunguka taratibu. Kwa hiyo ukikadi unavyoenda pale kanisani unasikiliza neno la ukweli, ndivyo unavyoenda unafunguka na anakuhubiri. Sasa Masanja haweki comedy kwenye kuhubiri, kama akiweka ni pale tu kwenye kuchangamka, sababu huwezi kuhubiri watu eti wako serious eti hivi. Mtu akiwa serious wewe kusikia. Kwa hiyo lazima akija mtu pale kwanza asawa da stress alizoziacha nyumbani, unamuingizia kidogo, anafurahi kidogo, lakini huku neno linafanyaje? Linamuingia. Ni kama vile kuna watu wanahubiri kupitia nyimbo. Mtu unaimba, unasikiliza nyimbo unacheza, lakini ile nyimbo maneno yake ya Mungu yalimo male yanakusaidia wewe kuokoka na kuishi maisha kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kanisani niwaambia watu pale hakuna comedy, pale ni injili. Yaani kila sehemu anapokuwa anafanya kazi yake hiyo hiyo. Kwenye shamba ni shamba, kanisani ni kanisani, comedy ni comedy.
Sawa, nataka tumalize hapa kuhusiana na Masanja, lakini inaonekana wewe tayari umeshakuwa ushamfahamu Mungu vizuri. Nataka tujue kuhusiana na mavazi. Wengi wamekuwa wakisema kwamba Mungu aangalii mavazi ila anaangalia moyo wa mtu. Je, ni kweli ni sahihi mwanamke kuingia kanisani akiwa amevaa kimini?
Mwanamke kuingia kanisani akiwa amevaa kimini sio sahihi. Sawa eh? Niseme. Ila kama ndo mara ya kwanza amekuja, huwezi ukamfukuza. Kwa sababu Mungu alisema, Yesu alisema kwamba sikuja duniani kutafuta waliopona. Yaani daktari, Yesu alisema hivi, daktari hahitaji wazima. Sawa eh? Anahitaji wagonjwa. Kwa Yesu alikufa kwa ajili ya kutafuta watu waliopotea ili awaokoe. Ndio maana hata pale alikaa na mwanamke ambaye ni malaya. Watu wakawa wanasema, "Hey, mtu gani huyu wa Mungu anakaa na malaya na makahaba?" Sasa mtu anapokuja kanisani amevaa nusu uchi, labda ndio mara ya kwanza amekuja kanisani, wewe unamwacha kwanza, unamhubiri, ataenda anabadilika taratibu. Sawa eh? Ni kama unavyoona mtu mtumia madawa kulevya, sasa kamwambia leo acha madawa, anaenda soba, anakaa soba miaka, anaenda anaacha taratibu. Kwa na mwanamke kuja kanisani kama amevaa nguo fupi, unamwangalia ni mara ya kwanza, wiki ya pili, akikaa mwaka hajavua na ashalisikia neno, basi jua huyo hana nia nzuri na kanisa. Uwezekano kumfukuza upo au ukamwambia bwana, kanisa letu tunahitaji masharti hivi na hivi. Lakini kama akija amevaa kwa mara ya kwanza, unampokea. Kadri unavyomhubiri anaenda anabadilika taratibu. Yaani itafika wakati Roho Mtakatifu anapoingia, yeye mwenyewe atajiona niko uchi, anavaa. Kwa sababu tatizo la kuvaa yale mavazi, Yesu jinsi ambavyo alisema mpaka Mungu akazuia kuvaa yale mavazi, sio kwamba kuvaa ni dhambi. Ili unapoyavaa yale mavazi yanamwangusha mtu mwingine. Mwanaume anaweza akakuona uko, sababu Yesu alisema kwamba kuna maneno yameandikwa kwamba alisema kwamba simeambia nyinyi msizini, mimi naambia muangalie mwanamke kwa kuzini, kwa kutamani, amezini naye moyoni.
Nakutamani.
Kwa lengo la kuzuia yale mavazi ni kwamba unaweza ukaenda kanisani umeyavaa, mwanaume akakuangalia pale akakutamani, ukawa umetoa kwenye uwepo. Hiyo ni kawaida ya mwanaume, ndivyo ilivyoumba. Si watu wanaangalia wanawake barabarani, tayari ashaanza kuwaza mambo mengine. Kwa hata kanisani ni hivyo hivyo. Kwa unaweza ukamwangalia ukamtamani. Kwa kuzuia hiyo, naomba uvae mavazi ya kufanya nini? Ya kujistiri. Kwa sasa mwanamke anapokuja hivyo kanisani kwa mara ya kwanza, mwache neno kwanza limuingie, ataacha. Lakini kama akiendelea, ndio sasa unatumia onyo ya kimwili kwamba bwana wewe bwana umeshakaa hapa kanisani na wokovu karibia mwaka mzima haubadiliki. Sasa tunakubadilisha kwa lazima. Vaa mavazi ya heshima ndio uje hapa kanisani. Sawa eh? Lakini kama amempokea Yesu kweli, huyo mwanamke ana nia kumpokea Yesu, na kuambia akisali ndani ya miezi mmoja, ndani ya mwezi mmoja, Roho Mtakatifu akimwingia atajikuta yeye mwenyewe anavua yale mavazi na anachoma moto, anakuja kanisani. Kwa Masanja kuruhusu watu waliovaa hivyo waje, anaruhusu wale ambao ni mwanzoni ndio wanaijua Injili, anaweza kaja leo kavaa, hajui, sababu mtu katoka duniani hajui. Kwa akija mle anakuta mle kumbe kuvaa mavazi haya hivi ni mabaya. Kadri anavyosoma Biblia anajikuta mwenyewe ameacha. Sasa ukisema kwamba mtu kama yule umwache, akija umfukuze kwa mara ya kwanza na hajui neno, hata Kumbe kanisa lenyewe hivi, ataenda huko atapotelea, Mungu atakudai damu yake.
Tumeona Wakristo wamekuwa wakipewa kashifa hiyo ya kuvaa vibaya, na ukifuatia sana katika upande wa makanisani mengi hawakemei masuala ya kuvaa nguo fupi. Unakuta wanaruhusu wanapita. Wanadai kwamba ukimkemea yule muumini hawezi kuja tena pale kanisani. Na ukuta wachungaji wakati mwingine wanaacha kuwakemea kwa sababu wakitegemea kwamba wakiondoka watakosa waumini. Ni kweli hii inatakiwa wanyamaze kwa sababu ya kuja kuwakosa waumini?
Hapana, mchungaji unapokataa kumkemea muumini kwa sababu kwamba asiondoke, wewe unakuwa sio mtumishi wa Mungu. Kwa sababu yule lengo lako wewe ni kumnyosha aende katika ufalme wa mbingu. Ukimnyamazia kisa yuko vile, hata kwenda katika ufalme wa mbingu, sababu kazi yako itakuwa ni ipi? Kwa utakuja iwe damu yake. Sawa? Hiyo yuko kwenye makanisa mengine. Ila sisi pale Feel Free Church hiyo haipo. Hiyo ni kwamba mavazi kila siku anahubiri kwamba bwana mwanamke lazima mvae mavazi ya kujistiri. Anahubiriwa kabisa. Kwa wewe utaenda unabadilika taratibu. Ndio maana pale kanisani, sababu ile kanisa anakuja watu wageni kila siku. Mwingine anaweza kaja amevaa hivi, ila baada ya mwezi mmoja ukakuta amebadilika. Pale hakuna mtu ambaye amekaa miaka 5 au miaka 3 yetu tunamuonaga anakuja amevaa nguo fupi. Hakuna. Ukimwona amevaa nguo fupi, ujue ni mgeni kaja siku hiyo. Na yeye kavaa wiki hii, kesho akirudi mtakuta amevaa nguo ya heshima, kwa sababu Roho Mtakatifu ashamuingia na mahubiri ashahubiriwa na ishatambua jinsi ya kujihifadhi mwili wake.
Shukrani sana.
Amina.